Habari zenu. Mi naitwa Frank Lamek Kaya. Anet ni dada yangu. Kama mlivyosikia kwenye habari, ni kweli kilichotokea, na tumekuja hapa mochwari ya Mount Meru kuhakikisha kama kwamba ni kweli ni yeye. Kwa hiyo kwa kifupi, kwa niaba ya familia tunashukuru wote waliofanikisha zoezi hili la kuweza kumfikisha Aneth Arusha nyumbani kwao, na hatuna la kusema zaidi ya kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kitu alichokuwa amekifuata Bukoba hakukufikia lengo lake, lakini kama wenzangu wote walivyosema ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Kila mtu ambaye ajui kabisa alikuwa ameenda kwa ajili ya nini.
Alikuwa amekwenda kwa wako zake kupata utambulisho, kutambulishwa, ndio kilichokuwa kimempeleka Bukoba, na haikutimia hilo lengo. Ya kila binadamu tunakuwa tuna lengo, lakini Mungu amekuwa ametupangia zaidi. Ndio hicho kilikuwa kimempeleka Bukoba. Mara mwisho niliwasiliana naye kama wiki mbili zilizopita, kwa sababu mimi ni mkazi wa Arusha, ni mkazi wa Dar es Salaam. Tulitaniana tu kwenye status, alikuwa ametuma status, basi nikamtania, lakini katika kuchat, lakini tulikuwa tukiongea kwa simu, kama kuongea kama kuongea hapana, tulichat tu kwenye simu katika kutaniana na vitu kama hivyo. Lakini alikuwa ni mtu wa watu sana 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 sana. Na kwa mtaoshuhudia labda kesho kama mkifanikiwa kuja, mtaona watu wengi sana Dar es Salaam zinakuja karibu Costa 4, Mwanza karibu 3, Bukoba, Moshi pia. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa watu kwa kweli. Kwa hiyo mazishi yanafanyikia hapa Arusha, Meru, sehemu ambayo inaitwa Nkwandrua.
Mazishi yanafanyikia wapi?
Nkwandrua ndio nyumbani kwao, nyumbani kwetu. Aneth ni mtoto wa babangu mdogo.
Na yeye alikuwa anajishughulisha na shughuli
Biashara, alikuwa ni mtu anashughulika na duka la vipodozi.
Ana umri gani? Arusha au Dar es Salaam?
Ana miaka 28.
Tuko hapa kwa ajili ya kupokea miili hii miwili. Wa kwanza tushahifadhi katika hospitali yetu ya Seliani, lakini pia tumepokea mwili mwingine ambao umetoka Kagera, nao tutahifadhi kesho. Tuchukue nafasi hii kuishukuru serikali yetu ambayo imeendelea kufanya logistics za kufikisha miili hii mahala hapa katika mkoa wa Arusha, wilaya yetu ya Arumeru, na tuko tayari sasa kuendelea na tiba nyingine, lakini kikubwa tunaomba tuwapeni pole wafiwa wote. Mungu aendelee kuwatia moyo na nguvu ya kuwa na uvumilivu katika kipindi hiki kigumu. Na leo sisi kama serikali tutakwenda maeneo yote mawili kwa ajili ya kutoa ubani kwa wafiwa wote maeneo hayo mawili kupitia halmashauri zetu mbili za Meru, lakini pia na halmashauri ya Arusha.